Wekundu wa Msimbazi Simba wanaingia katika uwanja wa Airtel Stadium kuelekea katika mchezo utakaopigwa saa 10:15 jioni ya hii ya leo, wao pamoja na Singida Black Stars. Kikosi kinaingia pamoja na viongozi mbalimbali wa Simba pamoja na mashabiki kama jinsi ambavyo mnaona, pamoja na mashabiki na wenyewe pia wakiendelea kuingia. Mambo si haba katika siku hii ya leo. Raha zako Aucho, umogopi
Sana tu, simwogopi yoyote.
wala uogopi dudu wala?
Yaani wewe ningekuwa naogopa nisingekuja kuangalia timu yangu. Siogopi mtu, siogopi dudu wala siogopi mende. Wala Singida simuogopi, ndio maana nimekuja.
Umekuja kwa kujiamini kabisa.
Sana kwa kujiamini kwamba nitapata kitu na najiamini mwanzo mwisho.
Leo mangapi sasa?
Siogopi chochote. Leo tunawafunga mawili tu. Tunajua wameshaahidiwa na ndugu zao, jirani zao wameshawaahidi tayari. Lakini leo sisi hawa tunawapasua.
Wanasema mkicheza na Singida mnacheza na zaidi ya timu moja.
Tunajua wenyewe kama tunacheza na timu tatu hapa, kwani hatujui? Tunajua kama tunacheza na timu tatu.
Timu tatu.
Lakini tutawaonyesha.
Zipi hizo sasa?
Hizo siwezi kuzitaja, wenyewe wanajijua. Wenyewe wanajijua timu.
Mwanao leo Suleimani hayupo leo.
Najua mwanangu hayupo, sikafungiwa. Lakini hamna shida, waliokuwepo wanatosha.
Wanatosha kabisa kuleta ubingwa.
Yeah, wanatosha kabisa.
Hebu neno moja kwa mashabiki wote wanaosema leo mnaenda kupoteza alama.
Mashabiki gani hao wa Simba?
Hawa upande mwingine huo.
Wa upande mwingine wa pili. Na wameongea kweli, wanasema si tawi lao hili. Wamesema kweli watatupasua. Lakini na sisi leo kwa timu yetu hii jinsi walivyotegemea, kwa sababu Selemani hayupo, sio nani hayupo, lakini sisi uhakika kwamba wakufunga magoli tunao. Na pia na habari na wanangu wawili, kuna mwanangu mmoja anakaa Midizini, wanawasifu, ngoja niwasifu.
Nani? Loemba.
Kuna mwanangu mmoja anaitwa Kila, katibu wa soko la samaki Midizini Manzese.
Ndio.
Amenipa habari kuja kusema kwamba mama, naomba uwaambie wachezaji wetu ni wazuri na kupongeza, sasa hivi wanacheza vizuri.
Ndio.
Anakaa Midizini lakini kaniambia naomba kanitolee salamu zangu.
Ndio.
Kwa hiyo nawaambia wachezaji, Bwana Kila, katibu wa soko la kuuza samaki Midizini, amewafagilia sana, anawaambia ongeleni sana. Alafu kuna mwingine anaitwa Chandema Equipment, naye amesema mama, wanao sasa hivi wanafanya vizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo wote wamewapongeza wanangu. Naomba wanangu wachezaji mseme asante kwa pongezi hizo kwa hao watu wawili.
Ndio. Asante sana Mama Boko.
Yeah. Haya, asante.
Shikamoo. Maana mchezo wao wa siku hii ya leo.
Naua nyama, naua nyama, naua nyama, naua. Hauna baya, hauna baya, sio Zubeda na kukubali, sio Zubeda na kukubali.
Kwanza habari yako.
Safi kabisa.
Tuanze sasa kujimwaya mwaya siku hii ya leo.
Ndio tumekuja hivi.
Watu wanasema hii pia ni miongoni mwa mchezo mgumu sana. Mnaenda kucheza na watu karibia wanne.
Ni mechi ngumu ila tutatoboa. Ila ni mechi ngumu, haijawahi kuwa nyepesi. Ya,
Na mnahakikisha leo mtakwenda kuchukua alama tatu.
ndio kilichotuleta hapa. Ya, hicho ndio kilichotuleta.
Asante sana.
Haya.
Na kama jinsi ambavyo unaona, hilo ni shangwe la mashabiki ambalo linaendelea mahali hapa. Mashabiki wakiwa wamejipanga kabisa, wanaendelea kushangilia kama jinsi ambavyo wanasema wenyewe. Mchezo wao dhidi ya Singida ni mchezo mgumu sana, lakini wana uhakika kwamba watakwenda kupata alama tatu katika siku hii ya leo. Tuendelee kwenda sambamba ili tuendelee kupata update mbalimbali.